Zaidi ya akina mama 1000 walisherehekea siku ya kimataifa ya akina mama ulimwenguni hapo jana. Walipokea msaada wa chakula na mavazi kutoka kwa shirika la Amanda Marga Mission. Shirika hilo hutoa msaada wa chakula na mavazi kila mwezi kwa familia zisizobahatika katika jamii, huku shirika hilo likipania kufungua afisi zaidi humo nchini kuwafikia Wakenya zaidi wenye mahitaji. Tizama.
Difficulty a mother goes through in terms of looking after their children, looking after the community, looking after their spouses, the house. They are the true strength of most people, most families, most communities. So to mothers, a big salute to all of you. We really, really, truly respect you. We really, really are grateful, appreciative for all the hard work you put, all the love you give everyone, and making sure as your children, you're given the best love.
Tunasherehekea siku ya leo, naona tumepewa blanketi, tumepewa cabbage, tumepewa unga, donors wamejitolea. Hawa mama hawana uwezo, unaona tuko hata na watoto wanalia kwa sababu njaa ni nyingi. Kuna wamama hata wenye hawapeleki watoto shuleni. Serikali ikiingilia katikati tunasema ni asante.
Tumesaidiwa na unga, tumesaidiwa na blanketi, tumesaidiwa na kila kitu. Tunaomba serikali ikusaidie sisi wanyonge, hatuna kazi, tuko na njaa, hata wakati wa corona tuna mbele wala nyuma, watoto hawaendi shule. Tunataka serikali ikusaidie.
Always encourage government private partnership. That is why I'm here, and I wish to thank the whole Anandamaga Mission for considering to assist Kangemi resident, and especially the disadvantaged ones.
We are heading for the general election, so we would like to appeal from all the mothers and everyone from the nation that please maintain peace, because if there is peace, there is love. If there is love, we are together, and there is a unity in the society. So we appeal from everyone, please go for peaceful election and make peace, build peace, keep peace, and live in peace.